FM. Na kwanza tunashukuru umerejea salama na timu yako nzima, na pia karibu sana Tanzania tena kwa mara nyingine nyumbani. Lakini swali langu naomba nielekeze na swali moja ambalo leo umetangaza kampeni ya ujazo wa Roho Mtakatifu ya kumaliza mwaka 2018 kwa kiwango cha uamsho wa kizazi kipya cha Roho Mtakatifu. Una maana gani unaposema kizazi kipya cha Roho?
Tunapozungumza kizazi kipya cha kiroho, kwanza neno kizazi ina maana ya watu wanaoishi ambao wamezaliwa na wanaishi katika wakati mmoja uliopo, ndio inaitwa kizazi. Kama takriban miaka 30 hivi ndio kama kizazi hicho cha kawaida. Sasa hata katika imani ya wokovu pia kuna vizazi, na tunaposema kizazi cha kiroho tuna maana ya watu ambao wameokoka kwa wakati fulani na wanaishi katika wakati uliopo kwa muda huo, hao kinaitwa kizazi. Takriban miaka 30 mpaka 40 hivi. Sasa Tanzania wakati ukiwa Tanganyika, injili ya wokovu original iliingia mwaka 1927. Kutoka 27 mpaka wakati wa uhuru, hicho ni kizazi. Kutoka miaka 60 mpaka 70 kuingia kwenye 80, hicho nacho ni kizazi cha kiroho. Watu walikuwa katika kizazi hicho. Kutoka 80 mpaka 90 mpaka 2000, hicho nacho ni kizazi cha kiroho. Unaona? Kwa hiyo tunaposema kizazi cha kiroho tuna maana ya kundi la watu waliookoka katika kipindi fulani na wanakopo katika kipindi hicho. Sasa ninaposema kizazi cha kiroho cha sasa, na hesabu miaka 30 iliyopita ambayo mimi ndio nimeingia katika utumishi, miaka zaidi ya 30, mwaka karibu 40 sasa. Kwa hiyo hiki ni kizazi ambacho kimenikuta, nimeona jinsi ambavyo kinazaliwa na kinaendelea. Lakini kuna kizazi kinachomaliza muda wake, kizazi kilichonizaa mimi. Mimi nimezaliwa na kizazi cha miaka 27 mpaka 60, ndio kizazi kilichonizaa mimi. Sasa na kiliponizaa kikanilea, na mimi nikazaa kizazi kingine ambacho nakilea sasa. Sasa hiki kizazi ambacho ninakilea sasa kina matatizo ya kiimani, kwa sababu kimezaliwa katika mazingira magumu ya kiroho na kimeathiriwa na kile anachokiita uchotara wa kiroho. Uchotara wa kiroho ni kizazi mtu anapo badala ya kuokoka katika kwa neno la Kristo na kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, akadhihirisha tabia ya uungu katika maisha yake, anaokoka kiitikadi bila nguvu za Mungu, na neno la Kristo haliwi halisi, original. Kwa hiyo anakuwa chotara kiroho. Sasa kuna machotara wengi katika kizazi hiki, na hawa machotara wengi ni kama vile wanavyosema kwamba kwenye msafara wa mamba kenge wamo. Sasa mimi naona huu msafara kenge wamezidi kuliko mamba. Kwa hiyo umekuwa msafara wa kenge badala ya kuwa msafara wa mamba. Na Ndio maana nikasema tunahitaji uamsho wa kuzalisha kizazi kipya cha kiroho, ambacho ndio naona mimi, ndio maono yangu kwamba katika huo muda ambao natakiwa na mimi kukabidhi maono kizazi kipya. Sasa kizazi kipya kipi? Kizazi kipya ni hiki ambacho kitakuwa ni original, kipokee neno la Kristo ambalo ni halisi na nguvu za Roho Mtakatifu, ili kizazi hicho kiwe na nguvu za Mungu zenye kudhihirisha tabia ya uungu. Na ndio maana nimekuwa na kampeni hizi za semina za tabia za uungu, tabia za uungu. Neno tabia za uungu maana yake ni kwamba hiki ndicho kinachokosekana kiroho au kiimani katika kizazi cha leo.
Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami nimshukuru Mungu pia kupata nafasi hii ya kukuuliza swali. Jina langu naitwa Agustino Kiondo na tokea gazeti la Msema Kweli. Nikupongeze kwanza kwa majuma 10 ya tunda la Roho Mtakatifu ambayo tumeona yamezaa safari ya Goma. Sasa swali langu katika Jumapili ya leo, wakati tunafanya majumuisho ya matunda ama tunda la Roho Mtakatifu, umezungumzia juu ya kizazi chotara. Kizazi chotara kinatokana na nini hasa?
Nilielezea, nitarudia tena kuelezea kwa kujibu swali lako, ni kwamba kizazi chotara kinatokana na ombwe la nguvu za Mungu na neno la Kristo katika utendaji. Yapata kama miaka 30 iliyopita Tanzania, nafikiri sio Tanzania hata Afrika, lakini Tanzania zaidi ambayo mimi nimeshuhudia, kulikuwa na migogoro ya kiuongozi ambayo ilikuwa imeliandama kanisa la Kristo karibu kwa miaka 20. Na ile migogoro ya kiuongozi ilisababisha kuwepo kwa ombwe, kwa sababu badala ya kuhubiri neno la Kristo na nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu ikaelekezwa kwenye kusuluhisha migogoro isiyokwisha. Na matokeo yake ile focus ya kuhubiri injili original ikadhoofishwa. Na hiyo ni kama inaitwa kama usiku. Kanisa liliingia wakati wa usiku likalala. Sasa Yesu alitoa mfano akasema kwamba kulikuwa na mpanzi akapanda mbegu njema, alafu walipolala akaja adui akapanda magugu. Kwa hiyo wakati wa ile migogoro ya kiuongozi, adui alipata nafasi ya kupanda magugu, kuingiza watu katika imani ya wokovu ambao wao hawajapokea wokovu original na hawaishi katika tabia ya uungu, lakini wamevaa vazi kwa sababu wanatumia misamiati ile ile, maneno yale yale, Bwana asifiwe, haleluya, mpendwa na kadhalika, lakini tabia na mwenendo tofauti. Na hao wamekwenda mpaka kwenye madaraka ya uongozi, na hiyo imeleta utata mkubwa na kuchanganyikiwa kwingi tu, na wamezaliwa sasa watu wa imani ambayo ni nusu nusu. Yaani kwanza fundisho la imani limepotoshwa, kumekuwepo na ukengeufu wa kifundisho wa kidoctrine, lakini pia swala la watu kujazwa Roho Mtakatifu na nguvu zake limekuwa kama vile ni adimu. Na kwa hiyo watu wanaodai kuokolewa wanaokolewa kwa kiitikadi tu, kama mtu anayejiunga na chama cha siasa, lakini hakuna nguvu halisi ya Roho Mtakatifu inayoleta badiliko ndani ya yule mtu. Kwa hiyo watu wa namna hiyo ndio machotara wa kiroho, na ndio kwa kimsingi tunatakiwa sasa kwanza uweze kuwaondoa, yani uweze kuwaambia kwamba ninyi sio Wakristo, hawatakuelewa. Lakini tukielekeza injili kwa kutafuta wenye dhambi wenyewe halisi alafu tukawaingizia neno la Kristo, na hasa vijana wa kizazi kipya tukawapelekea neno la Kristo original, na hii kampeni ya ujazo wa Roho Mtakatifu, hawa ndio watakuwa kizazi kipya cha kiroho na ndio watakaoshika hatamu za uongozi wa kiroho na ndio watakaoleta tofauti katika jamii ya kizazi chao. Na naomba Mungu nisimamie maono hayo yatimie, niyaone kwa macho yangu. Ndio dua na sala yangu.